Muda, jina langu ni Grace Mgaya, mimi ni afisa uhusiano kutoka kampuni ya MultiChoice Tanzania maarufu kama DStv, na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi kwa msimu mpya wa soka ndani ya DStv, na tunapenda kuwashukuru sana kwa kuweza kufika kwa wakati. Tumekuwa na wadau wetu mbalimbali, tuko na wenzetu wa TASWA ambao tuko tuna mechi ya kirafiki kabla ya uzinduzi, lakini tuna wadau wetu wengine ambapo hapo baadaye mshereheshaji ataweza kuwa alika hapa mbele kuwapa nafasi nao kuweza kueleza ni kwa nini walikuwepo hapa leo. Bila kupoteza muda, mimi sio msemaji mkuu wa siku ya leo, na katika uzinduzi huu kuna mambo kemkem ambapo ningependa kutumia nafasi hii kumkaribisha kaimu mkuu wa kitengo cha masoko kutoka MultiChoice Tanzania, Semu Bandora. Yeye ndo ataweza kutueleza Watanzania watarajie nini katika msimu huu mpya wa soka kutoka DStv kwenye ligi kama English Premier League na nyinginezo nyingi ambazo tuna exclusive rights. Ni nini kipo ndani yake, zitapatikana wapi? Yeye atatueleza kinagaubaga. Asanteni, karibu sana Semu.
Huu ni uzinduzi wetu wa msimu mpya wa mpira ndani ya DStv. Ningependa kuwashukuru wote waliokuja hapa, watu wa media, watu wa Infinix ambao tuko kwenye ubia nao kwenye huu uzinduzi. Ningependa pia kushukuru watu wa TASWA waliokuja pamoja na timu zote zilizocheza leo. Tumeona mechi ambayo ni nzuri sana na tumefurahia sana kwenye hii hafla. Sasa twende moja kwa moja kwenye shughuli iliyotuleta hapa. Leo tumekuja hapa kuzindua msimu mpya wa mpira wa mwaka 2023 na 24 ndani ya DStv. Na kama mnavyojua sisi huwa tunajiandaaga kinagaubaga kuhakikisha kwamba tuna vile vitu na tuna nondo za kutosha kupelekea wateja wetu na kupelekea Watanzania kwa ujumla katika msimu huu wa mpira. Kama basi tunavyojua kuna tarehe ambazo zinatukaribia hapa. Tunajua kabisa FA Cup inaanza kwenye tarehe 6 Agosti. Sisi tuko tayari kuonyesha hiyo. Presenters wetu wa Swahili Super Sport wako tayari kutangaza kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na hiyo ndo itakuwa hafla ya kwanza ya ufunguzi wa msimu wa mpira. Huwa hiyo ndo mechi ya kwanza ambayo ikichezwa hiyo ndo tunajua mambo yameanza. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya hiyo, tunaelekea kwenye hiyo. Lakini isitoshe tarehe 11 tutaanza michuano sasa ile official ya EPL, ambayo tunaisema hapa kama mnavyoona kwenye bana yetu inasema Premier League ni Soccer Pro Max. Sawa? Premier League ni Soccer Pro Max. Yaani hiyo ndo campaign line yetu ya msimu wa mpira. Na tumeamua kufocus kwenye Premier League kwa sababu tunajua Watanzania wanavyopenda mpira na wadau wetu wa mpira nchini wanavyopenda mpira, na upenzi wa Premier League umekuja kwa kasi sana. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuhakikisha kwamba tunawaletea Premier League kwa ujazo mkubwa sana msimu huu, na nitaendelea kueleza ule ujazo ulipo. Kwenye pia tarehe 12 mechi za La Liga zitaanza. Hiyo ni ligi ambayo pia tunaonyesha kwenye DStv, na tunaonyesha mechi zote 380. Isitoshe hapo tarehe 19 itaanza ligi ya Serie A, ambayo pia tutaonyesha mechi zote 380 kupitia DStv live kwa muonekano angavu wa HD. Pata pia mechi mbili za EPL live kila weekend, moja katika lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia watu wa Bomba watapata mechi zote 380 za La Liga live kwa muonekano wa HD kwenye ile channel yetu 225. Tukienda kwenye wateja wetu wa Shangwe, wateja wetu wa Shangwe watapata mechi mbili za EPL, lakini pia watapata mechi zote za La Liga na mechi zote 380 za Serie A. Tukitoka hapa tukienda kwenye watu wetu wa Compact. Compact mnajua hiyo ndo ukitaka mzigo wa mpira DStv unanunua kifurushi cha Compact, na kifurushi hicho kitaonyesha raundi zote 20 za mzunguko wa ligi ya EPL, lakini pia zitaonyesha mechi zote 380 za La Liga na Serie A. Lakini isitoshe kutakuwa pia kuna mechi za UCL, Champions League, mechi za Europa League na mechi za Europa Conference League kwenye Compact. Kwenye Compact Plus ujazo uko vile vile, mechi nyingi zaidi za Champions League, raundi 20 za EPL zote zipo, mechi zote za La Liga na mechi zote za Serie A. Na tukija kwenye Premium unapata mechi zote 380 za EPL, mechi 380 za La Liga Mechi 380 za Serie A, mechi zote za Champions League. Isitoshe hapo kuna mashindano mengine ambayo yatakuwepo pia kwenye hivi vifurushi vingine kama AFCON, kama CAF Champions League na kama CAF Confederations Cup. Mashindano hayo tumeandaa na tuko tayari na timu yetu ya presenters wa SuperSport Swahili kuwaletea matangazo yote hayo ya mechi hizi nyingi kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na pia tusisahau kwamba ligi zote hizi zitaonekana kwa muonekano ang'avu wa HD kuanzia kifurushi cha Poa mpaka kifurushi cha Premium. Na habari njema zaidi kuonyesha kwamba jinsi tulivyojipanga kuhakikisha kwamba watu na wateja wetu wanapata kile wanachokistahili kwenye msimu huu wa mpira. Tumehakikisha kwamba chaneli yetu ya 220 Super Sports Blitz, kwa wale ambao wanajua ni wateja wetu, hapo pia utakuwa unaweza wa kuonekana mechi moja ya Premier League.
Wamekuwa wadau wakubwa sana wa vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa sisi ni faraja, tumeongeza networking kwa upande wa waandishi wa habari, na nyie nadhani next time mbali ya kupita tucheze, mtakuwa mmetudhamini hata shughuli zetu mbalimbali, kwa sababu tuna safari ya Arusha mwezi wa 10 tarehe 14 tunacheza Arusha kwenye Baraza la Nyerere, wakanda itashirikisha mikoa mitano. Kwa hiyo na sisi ni mojawapo, na sisi ni washindi wa jumla. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kupitia uzinduzi huu wa EPL basi mtatushika mkono na huko.
Wa nane. Tumeanza pamoja kwenye project hii ya Kiswahili kwa mechi za kwanza kabisa zilikuwa ni za La Liga. Nakumbuka tulikuwa tuna safari za kila siku, kila wiki ukiondoka unaondoka Ijumaa, unarudi Jumatatu au Jumanne. Tulikuwa tunafanya matangazo wakati ule Randburg, Afrika Kusini. Kwa hiyo zilikuwa ni safari za kila wiki. Kwa hiyo nashukuru kwanza kupitia Super Sports ulimwengu wa mabingwa nimesafiri sana.